Yes, bwana, kama hujafanikiwa kusubscribe chaneli yetu ni kombe au usipite bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza neno alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. E bwana, hatimaye mambo yamekamilika, hatimaye mambo yamekuwa bulu bulu, hatimaye mambo yamekuwa done deal. Timu ya wananchi Young Africans inazidi kujiweka vizuri, inazidi kujiweka bora kweli kweli na salama kweli kweli kwenye safu yao ya ulinzi kuelekea sasa kwenye michuano ya kimataifa, michuano ya ndani, kuhakikisha inaendelea kufanya vizuri na kuweka historia kubwa kadiri siku zinavyozidi kwenda, mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli kwa upande wa wananchi Young Africans kuelekea dirisha dogo la usajili. Lameck Lawi ambaye alikuwa ni kizingiti kizito, alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa na windo na vilabu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Hatimaye mambo yamekuwa ni bulu bulu, hatimaye mambo yamekuwa ni dandili, hatimaye mambo yametiki. Lameck Lawi ambaye alikuwa na windo na klabu ya Simba Sport Club kwenye dirisha kubwa la usajili, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo, bali Coastal Union wakaamua kumtoa mchezaji huyo kwenda kwenye majaribio kwenye klabu ya KRC Genk ya nchini Ubelgiji. Hatimaye mambo hayakwenda vizuri kwake na mchezaji huyo aliamua tena kurudi Tanzania. Mpaka hivi sasa yupo kwenye klabu yake ya Coastal Union na hana timu mpaka hivi sasa, licha ya kuwa na mkataba na Coastal Union mpaka hivi sasa. Lakini Young Africans ipo jino kwa jino, jicho kwa jicho, mguu kwa mguu, mkono kwa mkono kuhakikisha wananasa saini yake, wananasa saini ya mwamba huyo. Mpaka hivi sasa Young Africans imekubali kulipa milioni 300 kuhakikisha wananasa saini ya mwamba huyo kuelekea dirisha dogo la usajili. Mpaka hivi sasa mazungumzo kwa pande zote mbili, Coastal Union na Young Africans, yapo done deal na mazungumzo yako vizuri kabisa, hayana chenga chenga, hayana mbambamba, hayana shaka yoyote, bali pande zote mbili zimekubaliana na Young Africans imeamua kuongeza milioni 100 kwa ile pesa ambayo walikuwa wameitoa kwenye dirisha kubwa la usajili ambapo ilikuwa ni milioni 200. Sasa wameamua kuongeza milioni 100 kuhakikisha wanapata saini ya mambo huyo kwenye dirisha dogo la usajili. Young Africans wanafanya hayo yote kutokana na kuto kufanya vizuri kwa takribani au kupitia kipindi kigumu kwenye mechi tatu mbili za hivi karibuni kutokana na kukosa mabeki zao muhimu kama vile Ibrahim Ahmad Ibra Bacca, lakini pia Dickson Job. Young Africans wanapambana kweli kweli kuhakikisha wanapata saini ya mambo huyo kutokana na kiwango kizuri, kiwango bora kweli kweli ambacho mambo huyo ameweza kukionyesha katika msimu uliopita, kiwango bora kweli kweli, lakini pia kwenye kiwango na kiwango ambacho ameweza kuonyesha kwenye timu ya taifa ya under 20, kijana ambaye ana umri wa miaka 20, kijana ambaye ana window kweli kweli. Lakini Young Africans imeamua kuweka kibunda kizito milioni 300 kuhakikisha wananasa saini yake ili aweze kujiunga na katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lameck Lawi ambaye ana umri wa miaka 20 anatajwa kujiunga na kikosi cha wananchi na mazungumzo mpaka hivi sasa ni asilimia 86 na kilichobaki ni mkataba tu ili aweze kutambulishwa kuanzia 15 Desemba mwaka huu baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa. Nini ambacho unakiona kwa mwamba huyu kama akitua katika viunga vya wananchi Young Africans? Na nikwambie tu kwamba Lameck Lawi, believe me, niamini mimi kwamba atacheza atajiunga na wananchi dirisha dogo la usajili. Kipi ambacho anakuja kukionyesha ni kusii usipite bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu, bila kusahau ucomment. Bye bye.